Matatizo ya watu ndio biashara, ndugu yangu, kama ulikuwa hujui. Matatizo ya watu ndio biashara. Tuanze tu, unaenda hospitali, uko mahututi. Bila hela utatibiwa? Sio kweli. Na pia ukifariki na ndugu zako wanasema labda tutakuzika kesho kutwa, hawawezi kuondoka na mwili, si ndio? Na hilo ni tukio ambalo ni very sad, ya? Lakini pale watamwambia yeye, kwa kuwa umefiwa ndugu yako basi tutakuhifadhia bure. No, kuna madawa unatakiwa kuchomwa, kuna majokofu ya kulipia. Imagine that level unalipia. Haya, uko makanisani, maana yake wengine mkajitia, oh, bora tu uende kanisani kule ni bure. Nani alikwambia kanisani ni bure? My friend, ule ni mfumo ambao watu wanatoa, wako watu wanaotoa hela, wako watu wanaotoa hela. Na biashara ya imani sasa hivi imekuja juu sana, ya? Na kuna makanisa yana sadaka 800,000 mbele pale, watu wa milioni milioni, huku 500,000 mpaka kule nyuma. Kwa hiyo kuna wengine kutokana na pesa wanazotoa ndio watashikwa, watawekewa mikono, wengine wanaotoa 200 200 zao watabaki huko nyuma. Unaongea nini? Huo ni mfumo ambao watu wamekuja tuseme kuboresha kibinadamu, kwa sababu wanapiga hela. Mungu wetu ameagiza tu tutoe sadaka. Ni kwenye chimbuko la nilikokulia RC, sadaka ni moja tu ya, lakini kuna makanisa haya sasa hivi sadaka 800,000. Kwa hiyo mtu anayesema oh, kanisani ni bure, hakuna kitu kama hicho. Ingekuwa ni bure hayo makanisa asingekuwa yanaota kama uyoga, tusidanganyane. Ni kwa sababu tu mfumo wake sio wa kila mmoja anayeingia pale anatoa sadaka, tofauti na biashara zingine ambazo tunafanya kwamba unataka dada, kila anayetaka dada lazima alipie, tofauti na kanisani. Lakini kanisani kuna hela nyingi sana zinatolewa kwa jina la sadaka, tusidanganyane. Okay? Na kuna, yani, hakuna kitu cha bure hapa tu. Tunaishi Tanzania, tumezaliwa kwenye nchi ambayo Mungu ameiwekea marasilimali kama yote, tunalipa kodi. Kuna kodi kibao za kulipa. Unataka kuanzisha biashara unalipa kodi, unataka sijui kuna umeme kodi, kuna maji kodi, kuna kila kitu. Unataka kusajili sijui nini kampuni kodi, yani everything you pay. Nasema eti bure bure? Nani alikwambia kuna kitu cha bure? Ondoeni huo ujinga wanawake, kwa sababu mnaendaga kuwapikia waume zenu bure. Actually it's not bure. Unakaa hapo umri wako wote, muda wako wote, yani wewe unaanza na mwenzio mnalala chini, yeye anajenga magorofa, ananunua magari, si ndio? Wewe uko pale pale, siku akikuacha unaondoka na shangazi kaja. Wewe ni upumbavu wako, ume waste mwenyewe, yani huna tofauti na yule aliyopewa talanta moja akaenda kuifikia. Wewe Mungu amekupa akili, amekupa nguvu, amekupa uwezo na amekwambia wewe ndio msaidizi. Mwanaume akuwekewa msaidizi, mwanamke hakuwekewa msaidizi, yaani aliyewekewa ni msaidizi mwanaume. Imagine wewe ambaye unatakiwa kusaidia, una nguvu kiasi gani? Una uwezo kiasi gani? That is my attitude. Yaani mimi naamini wanawake ndio wana uwezo zaidi kuliko wanaume, kwa sababu mwanaume amewekewa msaidizi, lakini wewe huna msaidizi. It means kwamba wewe una uwezo. Ndio maana wanawake, angalia kwenye family level, mwanaume akiondoka familia inaendelea, mwanamke akibaki familia inaendelea vizuri, lakini akiondoka mwanamke, shughuli yake ni pevu, watoto wataharibika, vurugu mechi, yani labda huyo mtu hawahi kuoa tu, atafute mwanamke mwingine. Wachache sana wanaweza kusimama, walio wengi ni hakuna, labda atatafuta mdada wa kuweza kumsaidia hivyo. Yani kwa hiyo wanawake tuna nguvu kubwa, lakini haya mamila na matamaduni mabovu mabovu ambayo mimi nimeyastadi kwa muda mrefu sana. Yani mimi nimesoma vizuri sana changamoto za wanawake vizuri sana kuliko mtu ambaye ana PhD aliyokuwa chuo kikuu anasoma theory. Mimi nilikuwa field, niko na wanawake, najua matatizo yao, shida zao, nini kinawafanya wanakatiliwa, nini kinawafanya wanapigwa, nini kinafanya wanakuwa maskini, nini kinafanya wanabaki kwenye manyanyaso. Nina majibu ninayo. So sasa hivi nimetengeneza mfumo wa kuweza kuwasaidia, okay? Na haimaanishi ukitamka neno kusaidia iwe ni bure. No, si mnaenda kusaidiwa makanisani, mnaombewa, mnatoa sadaka, mnaenda mahospitalini, mnasaidiwa, mnatibiwa, mnalipa bili, mnaenda mnasaidiwa elimu shuleni, mnalipa ada. So kwa nini yani watu wengine tu ndio muone kwamba hawa hawastahili kulipwa? Huu ni ushetani. So kwa muda wote mimi naweza kusema nilikuwa najinoa kwa mtu ambaye anataka sasa kupata elimu. Mimi nilikuwa najinoa, nilikuwa najifunza, ni kama mtu ambaye alikuwa shule, kwa unasoma, umehitimu, sasa hivi unatafuta ajira, okay? So mimi nilikuwa nasoma kitu ambacho nitaendelea kujiajiri mwenyewe. Kama ambavyo nimestudy kwenye soko la ajira, nikagundua okay, Wale wale watu ambao wako maofisini hawahitaji wafanyakazi maofisini, na kama wanahitaji ni kwa pasenti ndogo, lakini hao hao majumbani kwao wanahitaji wafanyakazi na soko lake ni kubwa. Nikaanzisha mradi wa Wadada Center, huu hapo unaendelea kufanya vizuri. Naona mishahara kwa mara ya kwanza Tanzania, dada wa kazi za nyumbani analipwa 500,000. Ni innovation kubwa sana, lakini why? Kwa sababu nimestudy challenges, nimekuja na solution, na watu hao hapo wanakuja wanafanya biashara na sisi. Na actually mwaka huu tumesema kabisa tunataka kufanya kazi na watu ambao hela sio shida zao. Ya, nafikiri unaelewa. Price zetu kidogo zimebadilika, tunataka kufanya kazi na watu wenye hela. So hata kwenye hii ya ushauri kuna kundi la wanawake ambao nataka kufanya nao kazi ambao hela sio shida zao, ambao wanajua kwamba Joyce Kiria amekuwa kwenye sekta hii kwa muda mrefu, anajua kweli changamoto za wanawake, anaelewa. Kwa hiyo ushauri atakao nishauri ni ushauri ambao umenyooka, ni ushauri ambao utaweza kunisaidia. Why? Kwa sababu mi pia solution zangu zote zina align na neno la Mungu, zina align na kwenye Biblia. Tofauti ya huko makanisani watu wanakariri mistari, shughuli imeisha. Wanajifariji kwa mistari, shughuli imeisha. But ile practical kwamba sasa fanyia kazi hili jambo kwa kutokana na miongozo ya Biblia. Ni kitabu cha maisha, sio kitabu cha kukariri mistari na kwenda kulialia makanisani na kuzidi kubaki kwenye umaskini. Ni kitabu cha maisha ambacho kinatuongoza kama mwongozo wa nini, kama manyo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, upite hapa ufanikiwe. Ndivyo mimi ninavyochukulia Bible. Kwa hiyo miongozo yangu, ushauri wangu ni kama tu Suleiman. Suleiman ambaye alimshauri Malkia wa Sheba na akamwachia mazawadi kama yote, madhahabu kama yote. Na Suleiman siri yake alimwomba Mungu hekima na akili, na Mungu alimpatia na akamwambia nitakupatia na zaidi ya hivyo ambavyo wewe hukuviomba. Okay? Kwa hiyo jamani, msishtuke. Hii kazi nimeifanya kwa muda mrefu. Utaalamu wa kusaidia wanawake ninao, nina uzoefu, nina utaalamu wa kutosha kabisa, na zaidi sana nimeongeza na maarifa ya kimungu. Kwa hiyo why nishindwe kuwasaidia? Okay, kwa hiyo msishtuke please, msishtuke. Na nataka niwaambie, laiti wanawake kweli tungekuwa tuna nataka niwaonyeshe namna ambavyo wanawake tuko nyuma, wanawake hatujitambui, hatujielewi. Kwa mara ya kwanza tumepata rais mwanamke. Ona akili zetu zilivyo za kijinga kabisa, mfumo dume. Tumepata rais mwanamke katufungua kwenye kifungo cha haki ya elimu. Sisi wanawake tulikuwa ukipata mimba usomi, wanaume wamekaa pale juu wanaangalia tu. Ukipata mimba usomi, lakini kaingia rais mwanamke katuwekea, katutoa kwenye hicho kifungo, tunasoma. Nenda kwenye hospitali zilizojengwa ni kwa nani ya mama huyu rais mwanamke. Hospitali wanawake walikuwa wanazalia chini na wanaume walikuwa marais miaka yote hiyo, lakini sasa hivi hospitali zina vitanda, hospitali zimeongezeka za kutosha kabisa. Maji yalikuwa ni shida sana, wanawake walikuwa wanabakwa wanavyoenda kutafuta maji, lakini kupitia Mama Samia akiwa makamu wa rais, kwa sababu hata rais aliokuwa naye alisema hivyo hivyo, akasema huyu mama masuala ya wanawake yeye ndio amekuwa akiniongoza wapi tuweke vipaumbele. Kwa hiyo kwenye maji, kwenye hospitali na nini. Lakini leo hii wanawake ndio wanakuwa wa kwanza kwenda kwenye mapeji yanayomtukana, yanayomdhalilisha. Huo ni upumbavu wa level gani? Hiyo tu inaonyesha ni kwa namna gani, yani ukiangalia hiyo atmosphere ya sasa hivi unaona kabisa namna gani wanawake kwa kweli bado tuna safari ndefu sana. Na ndio maana nikasema hii kwa kuwa ni shida kubwa, mimi hapo ndipo naenda kufanyia biashara. Hapo ndipo nataka niende nikawekeze, niweke nguvu, niweke maarifa ili niweze kuwashauri. Na wakati nawashauri mnilipe, nipate hela. Kama tunaenda shuleni kufuta ujinga. Kuna shule gani unaenda bure? Hata kama we unaenda bure, serikali inalipa hela nyingi sana. Usije ukasema hii elimu bure, elimu bure. Kuna mabilioni ya pesa ambayo serikali inaweka huko kwenye kufuta ujinga wa watoto wenu. Kwa hiyo hakuna kitu cha bure. Hata hiyo elimu bure bado serikali inaweka hela nyingi, lakini na wale ambao tunasomesha watoto wetu kwenye hizo shule nyingine tunalipa pesa nyingi. Kwa hiyo kufuta ujinga ni gharama. Sasa mimi ushauri wangu ni wa kusaidia wewe uweze kujua namna mwelekeo gani wa kwenda uweze kufanikiwa. Wanawake watoke kwenye utumwa. Wanawake wengi wamejengwa utumwa, utumwa, utumwa. Wanawake ni watumwa wa wanaume 100%, kama ambavyo sisi Waafrika tulikuwa watumwa wa koloni huko, na sisi wanawake bado ni watumwa wa wanaume kwa asilimia kubwa sana, asilimia kubwa, na tunajisifu mimi namfanyia mume wangu, namfanyia mume wangu, namfanyia mume wangu. Unaona sifa. Wewe usiende ukanunua mashamba kama unamfanyia mume wako. Yaani kama kweli wewe ni mwanamke ambaye unamfanyia mume wako, nenda kanunue mashamba, nenda kanunue magari, nenda kanunue vitu vya maana. Fanya vitu vikubwa tukuone, kama tunavyoona akina Rais Samia na wanawake wengine ambao wako top huko wanafanya mavitu makubwa, huhitaji kuuliza kama huyu kweli anasaidia vipi familia yake. Lakini mmekaa na ujinga ujinga, hela yangu ni yangu, hela yangu ni yangu, hela yangu ni yangu. Upumbavu wa namna gani? Ndio maana mnadharaulika, ndio maana mtaendelea kupigwa matukio na vitu kama hivyo. Sasa kuwaondoa huo ujinga siwezi kuwatoa bure. Huo upumbavu na ujinga ambao mmejengewa kwa miaka mingi na mila na tamaduni, wewe siwezi kuwatoa bure, lazima mlipie. Unasema ona, nikamuombe, bora nikamuombe ushauri bibi yangu. Bibi yako atakufundisha nini?
Alikuwa anamtegemea mume wake. Eh? Au nimwombe ushauri mume. Mume yupi amekwambia acha kazi uende ukaishi naye? Ushauri gani atakupa? Amekwambia acha kazi.